Yerusalemu, mji mpya wa mbinguni. Yesu kwa upendo anakuita Amena. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze.
Mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Oh, nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Oh, nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Salama. Amena.
Tazama siku ya Bwana inakuja, ambapo mateka yatagawanyika kati yako. Tazama siku ya Bwana inakuja, ambapo mateka yatagawanyika kati yako. Siku hiyo itasimama juu ya mlima wa Mizeituni, ambapo watamlipa kila mtu sawasawa na haki yake, na haki yake, na haki yake, na haki yake. Naye Bwana atanguruma nguruma toka Sayuni, atatoa sauti yake toka Yerusalemu, atatoa sauti yake toka Yerusalemu. Na mbingu na nchi vitatetemeka, na mbingu na nchi vitatetemeka, na mbingu na nchi vitatetemeka, na mbingu na nchi vitatetemeka. Lakini Bwana atakuwa kimbilio la watu wake, lakini Bwana atakuwa kimbilio la watu wake, na ngome la wana wa Israeli, na ngome la wana wa Israeli, na watu watakaokaa ndani yake, wala kutakuwako laana tena, na watu watakaokaa ndani yake, wala kutakuwako laana tena. Lakini Yerusalemu itakaa salama. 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 Lakini Yerusalemu itakaa salama.
Wakati kama huu, wakati wa kuomboleza, ndio maana tumekusanyika mahali hapa, nyuso mbalimbali kutoka maeneo tofauti. Na mwandishi wa kitabu hiki mpaka afikie kuandika hivi ni baada ya kuishi experience nyingi sana. Na mwandishi huyu ni si mwingine ni Sulemani. Baada ya kuona mambo yote ya dunia hayana faida, kwa maana hakuna kitu ambacho alikuwa hana, kila kitu alikuwa nacho, lakini aliona chini ya jua hakuna kitu chochote ambacho kinampasa binadamu kuwa nacho isipokuwa ni jina la Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio maana ameandika kwamba kila wakati na majira yake. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna, wakati wa kujenga, wakati wa kubomoa. Kuna wakati wa kicheko, pia kuna wakati wa kilio. Lakini mara nyingi sisi wanadamu uwaga tunataka saa zote, aidha muda wote tuwe tuna furaha tu. Kila mmoja hapa anahitaji awe tajiri. Hakuna mtu ambaye nimesikia amesema eti mimi nataka niwe maskini au mimi niwe na maisha mabovu au niwe na maisha mabaya. Kila mmoja anahitaji awe na maisha mazuri, lakini sio hivyo. Kila kitu kina wakati wake na kina majira yake. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuja kuombolezea mama yetu ambaye ametuacha. Mara nyingi wanadamu huwaga tuna tabia moja. Wakati tunapoona mzoga mbele yetu, hapo kila mmoja anajifanya yeye ni mwaminifu, mtakatifu, ambaye hana shida kabisa. Pindi tunapoweka mzoga ardhini, kila mmoja picha ikishapotea machoni kwake, basi kila kitu kimepotea kabisa na narudi kwenye hali yake ya kila siku. Na watu wengi huwa wanamjua Mwenyezi Mungu wakati anapatwa na matatizo au magumu. Kuna wakati niliwahi kusafiri nikaenda nyumbani pale DRC, tukakutana na zoruba. Basi ilibidi uanze tupa mizigo. Hapo tulikuwa madhehebu mbalimbali, Waislamu, Wakristo, Wabahaula, wote tulikuwa mle na wapagani wote tulikuwa nao. Lakini kwa wakati ule kila mmoja yule alianza kutaja jina la Yesu Kristo. E Yesu, e Yesu, unamwangalia na huyu si mpagani huyu. Lakini kila mmoja alitaja jina la Yesu kwa sababu aliona mauti inakaribia. Na ndipo kipindi sisi uwaga tunaanza kukumbuka wakati tunapoona mzogo umelala mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia mwanadamu kama mwanadamu, siku zake zinahesabika kwenye vidole. Ni kama vile tu maua ya kondeni yanachanua, baadaye yananyauka na yanakatwa yote, yanatupwa motoni. Ndivyo tulivyo. Kwa kuwa pumzi ambayo tunayo sisi ni pumzi ambayo tunazimwa na Mwenyezi Mungu, ambayo kwa muda wote ule anaweza akachukua pumzi yake na hiki kimwili hakitakuwa na thamani yoyote ile. Mwanadamu ana thamani kipindi ana pumzi. Hapo tunajikuta mwanadamu ana thamani, ana uwezo wa kufanya kila anachokihitaji, ana uwezo wa kufanya haijalishi ni kitu gani. Lakini kumbuka kwamba mwanadamu ana uwezo wa kufanya kila kitu chochote kile, kama tunavyoona kwa macho yetu na kushuhudia. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho kimemshinda, ni kuzuia uhai. Na wote hapa kama tulivyo hapa, kila mmoja ni marehemu mtarajiwa. Wote ni maiti hapa, wote ni makaburi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sote hapa ni makaburi. Hakuna hata mmoja ambaye atasema mimi sitakufa, hamna. Wakina Maode Shine walifariki. Walijaribu kuongeza siku zao kwa kuchukua mioyo ya wana wadogo, kuchukua sijui vitu mbalimbali vya watoto wadogo wanawekwa, lakini mwisho wa siku alifariki. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alikuwa anaitwa wa milele. Hivi yuko wapi? Kazikwa na watu 50, tena Maroki, nchi ambayo si ya kwake. Mnaona ni mara ngapi sisi kama binadamu huwa tunajichanganya kwa mambo madogo sana ambayo tuna uwezo wa kuweza kuyafanya nini? Kuyadhibiti, lakini kwa ajili ya upumbavu, kama tulivyopata somo asubuhi ya leo, kwa ajili ya upumbavu wetu sisi tunachanganya kwa mambo madogo tu ambayo yanatupeleka kwenye hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yetu huyu hapa tumefuata hotuba, wamesema kwamba amezaliwa mwaka 1960, siku ambayo nchi yetu ya Kongo ilipata uhuru. Mwaka ambao nchi yetu ya Kongo ilipata uhuru, na ndio mwaka ambao mama amezaliwa. Alipozaliwa kuna sherehe nyingi zimefanyika za kuzaliwa kwa mtoto, lakini yeye alikuwa hajui kama anafanyiziwa sherehe kwa sababu halikuwa hajawa nafahamu. Kitambaa cha kichwani bado kilikuwa ni kitupu kabisa, yani bado kilikuwa iko siri. Sherehe ikafanyika, ikafanyika, wakula kala, wakulewa, wakufanya vya kwao walifanya, lakini yeye hakujua. Tumefuata hotuba ikasema kwamba mama huyu haliolewa. Basi ukafanyika sherehe ya harusi, kama imefanya harusi, kama alienda Itale, kama ni Aleba, kama ni nini, yajua mwenyewe na Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tunachojua ameolewa, kazaa watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Kukafanyika sherehe ya harusi ya kuolewa, kabadilisha jina. Alikuwa anaitwa fulani, siku hiyo akabadilishwa, akaanza kuitwa mke fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe hiyo kashuhudia mwenyewe na vinono kala, kafurahia kabisa vya kutosha. Lakini siku ya leo sasa tuko kwenye sherehe ya tatu ambayo ni sherehe hayupo tena. Ambao wanashiriki sherehe hii ni sisi ambao tuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Tayari kamesha kuwa ardhini, mavumbini mtarudi. Tayari kamesha rudi yeye. Kwa maana ukisoma Zaburi ya 90 mstari wa 10 unasema kwamba mwanadamu siku zake za kuishi ni siku 70 tu. Ikiwa ana nguvu anaishi siku miaka 80. Samani sio siku. Anaishi miaka 70. Ikiwa ana nguvu anafikisha miaka 80. Hebu ukiangalia picha, nimeona picha imepita pale, wamesema eti mama kafariki na miaka 63. Hivi ukiangalia sura yake jinsi ilivyo na miaka yake, kwa maana maandiko yamesema kwamba mwanadamu siku zake za kuishi ni miaka 70, hata 70 hajafikisha. Mnaona ni jinsi kwamba maisha yetu yanakimbia haraka sana. Kuna mwimbaji mmoja akasema kwamba siku hazigandi, siku hazigandi, yani zinakimbia kama vile mnyororo wa baiskeli, wa, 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 ni haraka kama vile upepo. Kaishi miaka 63. Hivi hapa tukiangalia nyuso ziko tofauti. Hivi hapa kuna mtu kafikisha miaka 70 hapa kati yetu si wote, kwa sababu tuna rika tofauti. Kuna mmoja ana miaka 70 hapa. Sijawahi kuona. Mzee Lawi, unaweza ukafikisha hiyo miaka mzee wangu samani? Naona kama vile wewe ndio kikongwe hapa kuzidi sisi wote hapa. Na mama yangu pale. Mnaweza una miaka 70 eti eh?
Unaona, huyu hivi ana neema. Mama yangu pale anafanya nini? Huyu ana neema. Unaona? Lakini pia exception waga ikosi. Kuna mzee mmoja tumemzika pale kambini na miaka 105 kwenye kijiji chetu. Alikuwa anaanikwa, wanamwanua. Jua ikiwaka hakuna mtu inamwakia. Mvua ikinyesha hakuna mtu inamnyesha yote. Miaka 105. Na kuna mwingine kafariki sijui na miaka ngapi. Babu yangu Ayeba mia amefariki na miaka 116 pale Baraka. Kwa wanamfahamu Ayeba walioishi Lugufu. Ni babu yangu mie. 116. Hao ni watu wa kipekee ambao hawaonekani kiurahisi kufikisha miaka kama na hiyo. Lakini mara nyingi sisi tunakaa hapa tuna enjoy tu. Unachukua funguo zako za gari unazizungusha zungusha hivi, unafika, unawasha, unaondoka, unarudi, unafanya hivi. Unashindwa kujua kwamba siku zako zinahesabika kwenye vidole. Leo tunakuja kumuombolezea mama yetu. Tunakuja kuagana na mama yetu. Lakini sasa swali ni kwako wewe ambao uko hai. Je, ukoje na Mungu wako? Kwa maana amesema kwamba mimi ni njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Sasa hivi wewe unajipangaje na Mungu wako? Mauti ikikufikia leo, ikikukuta leo, unafikiri matarajio yako yakoje? Hapo mbeleni unaandaa maisha mengine mapya au wewe unaandaa maisha mengine mapya ambayo ni ya huzuni kila siku? Kwa maana itakuwa ni ole sana, kwa maana tunaishi katika maisha ya taabu, maisha ya shida, maisha ya huzuni sana. Haya maisha tunayoishi sio maisha ambayo tulikuwa tunaandaliwa. Alafu tena baada ya haya maisha tena ukaishi maisha ambayo yana huzuni zaidi ya hapa, itakuwa ni ole sana. Kwa maana hesabu zinapigwa, mtu bado yuko hai. Maisha yanaandaliwa, mtu bado yuko hai. Andaa maisha yako bado uko hai, kwa maana haujui siku ambazo umepangiliwa za kuishi. Maisha ya mtu anayejua ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kuna watu wanajikuta wenyewe wako vizuri tu, lakini sio hivyo. Kwa maana wamesema kwamba iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu, lakini Mwenyezi Mungu anaona yote ni ubatili mtupu, ni upuuzi, sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwako leo ambao uko hai kuandaa maisha yako, kujua ni jinsi gani utakavyotengeneza maisha yako yapo baadaye. Na Bwana alibariki neno lake. Amen.
Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele yake. Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele yake. Nimempa Bwana. Maisha yangu yote nimempa Nina ujumbe kwako wewe, wewe unayejichanganya changanya, mara uko kwa Mungu, mara uko kwa shetani. Nina ujumbe kwako leo, wewe si moto, wewe si baridi. Mungu atakutapika wewe, ndugu, elewa wewe.
Mungu yeye hataki michanganyo. Mungu yeye hataki michanganyo. Wamtumikia yeye tena wamtumikia shetani. Mungu yeye hataki michanganyo. Mungu yeye hataki michanganyo. Mungu yeye hataki michanganyo. Wamtumikia yeye tena wamtumikia shetani. Mungu yeye hataki michanganyo. Heri ungechagua njia moja ndugu we, uwe kwa Mungu au uwe kwa shetani tu. Kwa nje waonekana umeokoka we, lakini watawaliwa na starehe za duniani. Kwa nini ndugu? Mungu yeye hataki michanganyo. Hataki michanganyo. Mungu yeye hataki michanganyo. Yeye hataki michanganyo. Wamtumikia yeye tena wamtumikia shetani. Hataki michanganyo. Mungu yeye hataki michanganyo. Mungu hataki michanganyo. Mungu yeye hataki michanganyo. Yeye hataki michanganyo. Mungu yeye hataki michanganyo. Yeye hataki michanganyo. Wamtumikia yeye tena wamtumikia shetani. Hataki michanganyo. Mungu yeye hataki michanganyo. Wewe, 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 wewe. Mungu eleweka, eleweka, eleweka. Unamwabudu nani? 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 Mungu eleweka, eleweka, eleweka. Unamwabudu nani? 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 Mungu wamtaka, shetani wamtaka. Mambo ya Mungu wataka na mambo ya shetani wataka. Mungu wamtaka, shetani wamtaka. Mambo ya Mungu wataka na mambo ya shetani wataka. Wewe, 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 wewe. Ni gani wewe